Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa jina naitwa Dr. Lameck Makoe, ni meneja wa kituo cha utafiti TARI-Hombolo. Hapa tulipo ni kwenye shamba la uzalishaji wa mbegu za mtama aina ya Masia, kama unavyoliona hili shamba. Kwa hiyo hili shamba limevunwa tayari kama unavyoona mashine yangu hapa. Hii mashine ndio imesaidia sana kupura mtama badala ya kupiga. Mara nyingi wakulima bado wako kwenye teknolojia hiyo ya zamani ya kupiga mtama kwa maana ya kupura, lakini sisi tumeona tulete hii teknolojia ya mashine ndogo ambazo zinapura mtama. Mashine hii ina uwezo mkubwa wa kuweza kupura sio labda wa kupura hata magunia 40 hadi 50 kwa siku. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa. Angalia tu labda ukubwa wa shamba hili ni eka zinafika 20, lakini tumeweza kupura na tukatumia siku mbili, na kwa makisio tayari tuna magunia kama 100 yamefika na tumevuna kwa siku mbili. Kwa hiyo uwezo wa mashine yetu ni nzuri sana. Labda niseme tu kwamba kwa nini labda TARI sasa hivi imekuja na mkakati wa kuzalisha mbegu hasa za zao la mtama. Mazao ya mtama kwa ufupi, mazao ya mtama, uwele na ulezi ni mazao kama tunapenda kuyaita yatima, orphan crops, kwa sababu uwekezaji wake bado mdogo. Hakuna kampuni liwe la ndani liwe la nje lililo na ulazima wa kuwekeza kwenye mazao haya sawa na mazao mengine kama mahindi. Kwa hiyo ni zao ambalo kama ni orphan au yatima. Lakini baada ya mabadiliko ya tabia nchi, mazao haya yamepanda kasi sana, kwa sababu ndio mazao pekee yanayofanya vizuri kwenye changamoto hizi na changamoto zenye ukame. Maeneo yote yenye ukame, mbegu zingine za mazao mbalimbali kama mahindi na kadhalika hayawezi kufanya vizuri, lakini ni mtama, uwele na ulezi ndio unaofanya vizuri. Nadhani kutokana na hiyo changamoto ya tabia nchi kuongezeka kwa ukame, mahitaji ya wakulima wengi kutaka kulima mtama yameongezeka. Kwa hiyo TARI ikiwemo TARI-Hombolo tumechukua hiyo fursa ya kuzalisha kwa wingi mbegu bora kwa wingi. Hapa leo sisi tumezalisha mbegu aina ya Masia kwa wingi, ambapo tutaweza kuwauzia wakulima mbalimbali katika mikoa yote inayolima mtama. Sasa hivi dimandi ya mtama kama mbegu imefika mpaka kusini, Lindi na Mtwara, Kigoma. Tuna hii kanda ya kati pia, ambapo wakulima wetu bado wanatumia mbegu za kienyeji. Sasa tumeona hii, ukiuliza wanakuambia hatuna mbegu bora, hazipatikani. Hivyo sasa TARI imechukua hiyo fursa ya kuhakikisha kwamba inazalisha mbegu nyingi zilizo bora ili kumweza kumfanya mkulima alime kwa tija. Unaona? Na hapa ndipo tulipo sasa. Ukizingatia kwamba shida ya mbegu ni shida kubwa hapa nchini, nadhani kwa mazao yote, karibu mazao yote yakiwemo mahindi. Kitakwimu tunasema kwamba utegemezi wa mbegu kutoka nje ni 70%. Ina maana sisi kama nchi kujitosheleza kwa mbegu ni 30% inayobaki. Hiki ni kiwango kidogo lakini bahati nzuri baada ya TARI kupewa mandate au uwezo au kupewa hiyo dhamana ya uzalishaji wa mbegu na kuweza kuuza. Kwa hiyo tumekuja juu sasa, tayari tumechangamkia hiyo fursa na tayari tunazalisha mbegu kwa ajili ya wakulima wetu. Kwa hiyo utaikuta TARI imekaa vizuri kwa mtazamo wangu. Utaikuta Ukiriguru Imejipanga vizuri kwenye zao la pamba na mbegu zake. Kienda Kihinga Kigoma, kuna ile zao jipya la michikichi, kazi inafanyika. Kienda Mtwara hali kadhalika kwenye korosho. Sisi ukanda wa kati kiwemo TARI Hombolo na TARI Ilonga tuko thabiti kwenye uzalishaji wa mbegu za mtama.
Labda zungumzia mipango endelevu ya siku zijazo katika hii project ya uzalishaji wa mbegu za mtama. Mnapanga kufanya nini zaidi ili uzalishaji uwe mkubwa zaidi, mwafikie soko kubwa zaidi?
Asante sana. Ndugu mtangazaji, sisi kama TARI tuna mkakati endelevu. Kwanza hizi mbegu zetu sasa hivi tuna link au tunashirikiana kwa karibu sana na makampuni mbalimbali yakiwemo ya TBL, kampuni ile inatengeneza bia, lakini kuna kampuni zingine zinazofanya processing kama Kibaigwa. Haya makampuni yana uhitaji mkubwa wa volume kubwa ya mtama kwa ajili ya kutengeneza bia ya aina ya Eagle, na tayari kampuni ya hiyo ya TBL imefika hapa mara nyingi sana kuweka mipango kuhakikisha kwamba inapata mbegu kwa ajili ya wakulima ambayo ni wa contract, wanafika wakulima wadogo 1400 ili iweze kupata mbegu na kusambaza kwa wakulima ili waweze kulima mtama kwa ajili ya kutengeneza bia. Kampuni la Kibaigwa nalo liko tayari kuchukua mbegu hizi na kuwapa wakulima wake kwa maana ya kuzalisha mtama ambao lenyewe linafanya processing, linafanya blending, linachanganya mazao ya mtama na mazao mengine kama mahindi na kutengeneza unga na baadaye kuuza. Lakini si hivyo tu, upande wa naita nini nutrition, upande wa nutrition, mazao haya ya mtama, uwele na ulezi yana kiwango kikubwa sana cha virutubisho. Kama TARI mikakati kwa kushirikiana makampuni na mashirika mbalimbali yaliko nje kama ICRISAT, ongeza soko la mazao haya kwa kupitia kuongeza wigo wa matumizi. Matumizi si tu kwa sababu ya changamoto ya ukame, lakini kwa matumizi ya chakula. Mtama, uwele na kadhalika ni vyakula muhimu kwa ajili ya afya. Hiyo tuna promote kwa nguvu sana pamoja kwa kushirikiana na mashirika hayo kama nilikwambia ICRISAT. Na ufadhili upo. Ufadhili upo hata kupitia Bill Gates kwenye zao hili kwa sasa kutokana na potential yake kwenye mambo ya afya.
Ya serikali ya awamu ya tano kupitia Wizara ya Kilimo, unaona kuna nguvu gani ambayo inakuja kwa support nyinyi kama ma breeder niseme, au kama mnavyo produce hizi, kuna support gani au initiative zipi ambazo zinakuja zinawatia moyo zaidi kufanya haya?
Asante mtangazaji. Sisi kama TARI hasa kwa kufuata sera zilizopo za serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Pombe Joseph Magufuli, ni kwanza tumepewa spirit au moyo wa tofauti na tulivyokuwa tunatenda hapo awali. Sasa hivi TARI iko focused au imetazama sana output. Na ndio maana zamani naweza nikasema kwamba mbegu ya mtama ipo ni kama story, lakini sasa hivi unakuta kwenye feed kama mlivyoona, unakuta mbegu ipo kweli, kama ni mtama upo. Sisi serikali hii imetupa mazingira sahihi mazuri ya kufanya kazi, na tunajisikia kama wafanyakazi, na tumejikuta tunapenda hata ile field yetu ya kilimo kwa maana ya breeding, kuwa karibu na wakulima tofauti na zamani. Sasa hivi na ndio maana wilayani kwa halmashauri zetu wataalamu wa kilimo walikuwa pale mjini, lakini serikali hii imewaambia hapana, muende kwa wakulima kule. Na sisi kwa lugha nyingine utafiti wetu haujaishia wapi? Kwenye maofisi. Umetoka nje, utaona kama ndio maana nimekuita hapa ili Taarifa kama hizi wapate wakulima wengi. Tumeambiwa tupeleke hizi teknolojia kwa wakulima, unaona. Kwa hiyo serikali imetupa hayo mazingira na pia inatuwezesha kama wafanyakazi, inatulipa kwa wakati. Hakuna mtu anaye complain kwamba mshahara wake umechelewa, unaona. Na pia kama ulivyoona kwenye mazao yale ya mtazamo wa nchi yana priority, yana kipaumbele: pamba, korosho, mafuta, michikichi. Utaona mawaziri wetu wako. Isitoshe hata kwenye mazao haya wamefika kutoa morali na mipango zaidi namna ya kuendeleza hili zao.
Jina naitwa Lilian Machite wa kijiji cha Hombolo Bwawani. Nashukuru mradi huu wa TARI umenielimisha sana kuhusu kilimo, upandaji bora na mbegu bora. Maana katika mashamba yetu tulikuwa tunalima maeneo makubwa ila mazao kidogo. Ila nashukuru nilipopata elimu hapa, unalima sehemu ndogo ila mazao mengi. Tunashukuru na soko tulilolipata hilo, maanake tulikuwa tunalima mazao mengi kwa kuyapeleka hatuna. Kwa hiyo tunashukuru.
Mimi naitwa Anderson Mganga, mkulima wa Hombolo. Nimekuja hapa TARI kujifunza kilimo cha upandaji bora, mbegu ya mtama. Mbegu ya mtama wametuletea mbegu ya mtama. Zamani tulikuwa tunalima, yalikuwa hayana bei kuiuza, yani wateja wale wa kuuza ule mtama tulikuwa tunakosa. Sasa tukilima kwetu ulikuwa mrefu. Sasa TARI wametuletea mbegu fupi ya kutusaidia sisi wakulima na upandaji bora. Ndio maana tumekuja kushirikiana nao, wametufundisha na watupatia soko la kuuza huu mtama. Lakini zamani tulikuwa tunauza ule mtama, tunaulima alafu unakuwa hauna sehemu ya kuupeleka. Sasa TARI walipokuja wametuletea hii mbegu ya kutusaidia kutupatia wale wanunuzi wa mbegu wa huu mtama. Ndio maana na sisi sasa tumepata nguvu ya kuja kuwasikiliza TARI watupatie na sisi hii mbegu. Tukaambiwa tulimie kwa wingi kwa sababu tulikuwa hatupo na hii mbegu, tulikuwa na mbegu ya kienyeji, na sisi upandaji wetu ulikuwa wa kienyeji, tulikuwa tupate kama wenzetu wanavyopata. TARI walivyokuja kutuelekeza tupande kwa hivi, tufanye hivi. Ndio maana tumewafuata kuja.
Ambao umesema unapata kiasi gani?
Mara ya kwanza wakati tunapanda hii mbegu yetu ya kienyeji, hii mbegu mpya bado haijafika, tulikuwa tunapata gunia moja kwenye eka moja au mbili. Sasa walipokuja TARI kutufundisha, sasa hivi kwenye eka moja tunaweza kupata kilo 5, gunia 5, gunia 5 au 7 kwa hii mbegu waliotuletea mpya.
Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu.